Nesi. Vipi hali yake?
Hali ya mgonjwa inaendelea vizuri, natakiwa deni tu la nyuma kulipwa ili aweze kuruhusiwa.
Vipi, naruhusiwa kumkabidhi mtoto?
Unaruhusiwa.
Blaza. Samani ndugu yangu. Samani sana.
Bila samani.
Eh bana, mambo vipi?
Safi.
Da. Ndugu yangu hapa mwenzio na shida. Na isitoshe wewe ni mwanamume mwenzangu. Yaani hapo unaponiona ndugu yangu nimekwama kweli kweli. Nilikuwa naomba ndugu yangu niazime shilingi 50,000. Mimi saa 9 alasiri nitakurejeshea na riba juu.
Hivi unajitambua wewe? Una akili kweli kichwani? Umenisimamisha from nowhere unaniomba 50,000. Ah, matapeli kama nyinyi hapa mjini tushafahamu. Sasa chagua moja. Nikuitie kelele za wizi au nipe buku ya nauli?
Blaza, usinitie kelele za mwizi. Mimi hapa na 500.
Leta hilo hilo. Wewe vipi wewe? Kweupe kabisa unaomba 50,000 unanijua? Toka basi hapa. Alafu na bahati. Yaani ni sasa hivi ni mchana kweupe, ingekuwa ni usiku. He.
Ehe, afadhali nimekuona. Mguu unavyouona nimetoka kwako. Nipe jasho langu.
Ni kweli nikuahidi uje uchukue leo. Lakini hapo unaponiona sijakwenda popote kutafuta pesa. Afu isitoshe nimetoka hospitalini.
Mimi habari ya hospitalini hainihusu. Ulipokuwa unaniahidi ulitegemea nini? Nipe changu.
Niruhusu muda huu nikakutafutie pesa yako.
Shemeji, habari yako?
Salama.
Mzima?
Ah, kama unavyoona.
Aha. Vipi rafiki yangu anaendeleaje?
Ah, rafiki yako kwa maelekezo ya dokta anaendelea vizuri. Kilichobaki ni mimi tu kwenda kulipia matibabu pamoja na madeni ya nyuma ili yaweze kuruhusiwa.
Aha. Ndio maana nilikuja kwako sijakukuta. Kumbe ulikuwa. Shemeji, acha mimi niende.
Nilishakwambia sina sehemu kukupeleka, ila kila tukapokutana tutalipana kidogo kidogo. Afu leo nimekuinda sana. Ah, Chojola. Chojola mwanangu huo. Bado 8,000.
Nipo tayari kukupatia kiasi cha pesa unachokihitaji, ila kwa makubaliano. Nahitaji ukishamtoa mke wako hospitali umpe talaka, yaani namaanisha umwache. Nahitaji nikulee. Sipendi ninavyokuona mtoto mzuri kama wewe unahangaika.